Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa inayohusiana na kongamano la wanawake ambapo mamia wanawake walijumuika katika kongamano la wanawake wa imani wa kanisa la ABC katika pastorate ya Iveti kwenye shule ya Iiyuni, kaunti ya Machakos. Mshauri mkuu wa kongamano hilo Mchungaji Esther Muthengi akiwarai kina mama kutopoteza tumaini katika maisha haya, akiwashauri wamtumaini Mungu kwa maana neema yake ni nyingi na inawatosha. Msimamizi wa Pastorate ya Iveti Canon David Kyengo alifungua rasmi kongamano hilo na kuzitaja kuwa za muhimu kwani kila anayezihudhuria hupata ushauri utakaowafaidi maishani. Kongamano hizo zimeendelea katika sehemu mbalimbali nchini. Katika Pastorate ya Nairobi, kongamano hizo zinatarajiwa kuandaliwa hapo kesho katika kanisa la ABC Athi River. Pastorate ya Yatta zikiandaliwa ABC Makivenzi, kwenye Pastorate ya Masii ziliandaliwa katika shule ya upili ya AIC Makutano. Pastorate ya Mitaboni, kongamano hizo zikiandaliwa katika ABC Mitaboni na ABC Kathiani. Pastorate ya Kibwezi ziliandaliwa katika shule ya upili ya ABC Makutano. Pastorate ya Makindu zikiandaliwa ABC Kilungu. Kilome zimeandaliwa katika kanisa la ABC Chamuoso na Pastorate ya Kiteta zikiandaliwa katika shule ya upili ya ABC Mukimwani eneo hilo.
Mwezi Agosti kila mwaka kanisa la ABC huandaa kongamano za wanawake wa imani katika viwango vya kila pastorate za kanisa hili, kongamano hizi zikiwashauri wanawake hawa katika masuala kadha yanayowaathiri. Katika shule ya upili ya Iiyuni kaunti ya Machakos, mamia ya wanawake walijumuika katika kongamano la wanawake wa imani Sub-Pastorate ya Iveti kaunti ya Machakos, lengo kuu mwaka huu likiwa kuzuia sauti yako isilie.
Tulikuwa na dhimu ya leo ambayo ilikuwa ni kuzuia sauti yako usilie, na mada dogo matumaini, mtumainie Mungu. Na nimefurahi ni kwa maana nimeongea na wanawake, tumeingia katika mada ya leo na tukawakumbusha mambo matatu ndani ya lengo letu la mkutano wa siku ya leo. Juu tulikuwa tunaulizana swali, ni kwa nini tumtumainie Mungu? Ni kwa maana neema yake inakuwa kwa wingi na neema yake inatutosha.
Mshauri mkuu wa kongamano hilo Pastor Esther Muthengi akiwarai kina mama kutopoteza matumaini katika maisha haya na kuwashauri wamtumainie Mungu kwa maana neema yake ni nyingi na inawatosha.
Ninawashauri wanawake waendelee kumtumainia Mungu wakijua ya kwamba ingawanje wamepoteza matumaini katika maisha, ni kwa ajili ya mapito ambayo wanawapitia. Ninawashauri wajue ya kwamba kilio kinaweza kuwa usiku mzima, lakini asubuhi furaha inakuja. Kwa hivyo wajitie nguvu ndani ya Mungu, wakijua ya kwamba ingawaje wanapitia hali ngumu ya maisha, Mungu amesimama na wao.
Msimamizi wa Pastorate ya Iveti Canon David Kyengo alifungua rasmi kongamano hilo akibaini kuwa mwaka huu wanawake wamejitokeza katika kongamano hizo kwa wingi ikilinganishwa na mwaka uliopita na kueleza umuhimu wa wanawake kuhudhuria kongamano hizi kwani kila anayezihudhuria hupata ushauri utakaowafaidi maishani.
Leo tumejumuika hapa ABC Iiyuni katika kongamano la wanawake Iveti Pastorate, ambapo tumegawanya sehemu mbili, sub pastorate nne pande wa chini na sub pastorate mbili pande ya mlimani. Mwaka huu wanawake wameweza kuja kwa mkutano kwa wingi vile tulivyotarajia. Ukilinganisha na mwaka uliopita, wanawake walikuja kwa wingi zaidi kuliko last year. Basi tunawashukuru wanawake wote ambao wamejumuika leo, na ni kweli wamesaidika kulingana na yale mafundisho ambao wamefunzwa na mhubiri wa leo.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, kuhusiana na taarifa hiyo tunazo jumbe, niruhusu niweze kuzisoma. Unicasa Triza Were anasema kwamba Kwale Pastore tuko ndani sana Mivumoni Secondary School. Anasema kwamba huku tumepata doze, huyu mlimtuma hamkumpa masharti.
Hata hakukuwa na haja ya kurudi day 2. Anasema kwamba no more crying, the 70 years are over. Amen. Thank you our leaders in ABC for always giving us the best. Miriam Mutu anasema kwamba Sultan Pastorate tuko Joy Sounds Academy Mwanyani Sub Pastorate. Asante sana. Florence Mutuka anasema kwamba Mombasa Pastorate Friday ABC Changamwe mwakaribishwa. Benja Shuda anasema kwamba hawa wamehudhuria vilivyo. Sarah Cornell anasema kwamba Iveti Pastorate tulikuwa Eliuni Secondary School. Dose tumepata kabisa. Kongole kwa mjumbe wetu Pastor Esther Muthengi kutoka Mitaboni Pastorate. Janet Chalo anasema kwamba Mboni Pastorate tushamaliza last week at ABC Siuluni. Damaris Pius anasema kwamba ABC Mukimwani Secondary School Kiteta Sub Headquarters. Kennedy Mua anasema kwamba Namukani ni Univa ya Nyayo Girls Secondary School ABC Ngiini nani tene nani mapema. Jamie Jose anasema kwamba Reverend Muo mjumbe kutoka Kilome Pastorate, nimekuona pia wanawake dawa wasilie tena. Festus Chania anasema kwamba tuko locked kabisa hapa Iuni School. Mweni John anasema tuko hapa Kangodheni. Onesmus Mula anasema very nice kanisa yangu, kanisa ya amani, barikiweni sana. Agnes Musyoka anasema kwamba ABC Liuni. Joshua Mutuku Kifaru anasema kwamba Yata Pastorate. Daniel Mwasi Nzinga anasema Mutomo Pastorate at ABC Mutomo Town. Michael Mike anasema kwamba wote Pastorate wanapewa dawa sahihi ABC wote. Dan Priz anasema kwamba Makindu Pastorate tuko ABC Kiliungu kwa Chai Primary School. Mtazamaji, sina la ziada, asante.